Ya kiongozi wa wakulima wenye wanapeleka miwa Mumias. Sisi tunashukuru sana kwa bonus yenye tumepata, zitatusaidia kununua mbolea na kuendeleza mambo ya kilimo ya miwa. Tulianza ukulima hasa wakati kampuni ya Mumias ilikuja, ilikuwa mwaka ya 1969 na tukaanza kupandiwa miwa 1973. Hapo ikawa tunapeleka miwa kwa kampuni na kampuni ikaendelea, vile wakulima walikuwa wanaongezeka, kampuni ikaendelea kupanuka mpaka ikawa na diffuser, na sisi tulikuwa tunalipwa baada ya siku 30. Hiyo kampuni from 2000 kwenda mpaka 2015 kampuni ilikuwa at its maximum. Tulikuwa na wakulima over 50,000 na hatukuona shida yoyote yenye inafuatana na ukulima wa miwa. But baada ya hapo shida ikakuja ikatokezea. Tukawa tukipeleka miwa hatulipwi, na kampuni ikakuja tukasikia imeanguka, na ikianguka tulijipata kwa shida kubwa sana. Ikawa hatuna mahali tunapeleka miwa na hakuna mtu mwenye aliangalia sisi kwa miaka 7 na nusu. Wengi waliabandon mambo ya miwa, wengine walikatia chini, wengine waling'oa miwa mashamba yao, na it was in 2021 wakati serikali ilileta investor mpya mwenye anaitwa Sarrai, na huyo investor akaanza kazi, but kulikuwa na shida kubwa ya politics pamoja na mambo ya broker na court cases. Bonus hii imepeanwa kwa viwango. The smallest people, mtu mwenye alipata tani 1 mpaka kufika tani 10 alikuwa anapewa shilingi 5,000, na kuanzia shilingi tani 10 kwenda mpaka tani 16 walikuwa wanamlipa shilingi 6,000. Kuanzia tani 16 kwenda mpaka karibu tani 30 walikuwa wanalipwa shilingi 7,000. Ikienda namna hiyo walikuwa wanaweka kwa brackets. Wale watu walikuwa na tani mingi sana, naye walipunguza, wakawa mtu mwenye alipata pesa mingi sana alipata 700,000. Kwa hivyo wakulima wengine wanadoubt ile pesa walipata ni kwa sababu waliinua watu ya chini na wakapunguza watu ya juu. Kwa hivyo sisi wote wenye walikuwa na doubt tumepata pesa na tunashukuru president kwa hiyo maneno. Zamani ilikuwa ukipeleka miwa Mumias ulikuwa unalipwa baada ya mwezi moja, na pesa yako ulikuwa unapata notification na unalipwa. Saa hii the same has come back. Ukipeleka miwa unapata message baada ya siku 7 pesa yako inakuja. Kwa hivyo sisi tunafurahia hii system mpya, kwa sababu hii system mpya sasa inafanya wewe unajua ya kwamba ukienda benki pesa iko, kwa maana unapata message. Kwa hivyo tunashukuru sana progress yenye inaendelea, na tunataka kampuni hii isaidie wakulima, iendelee kuwalimia miwa, kwa maana watu wako na mashamba mingi na wawezi, wanataka assistance ya kampuni, wapewe seed na wapewe services za shamba na hata mbolea so that tuweze kuendelea kufanya faida. Mwito yangu kwa rais, nataka kupongeza rais kwa kuweza kuja Mumias na kuweza kutupa nguvu ya kutupa nafasi ya kuweza kuona bonus. Bonus ni kitu kama history yenye haikuweza kuwa kwa sugar industry, lakini tunashukuru, tutaenda chini tena next year akuje January tena aweze kutupea bonus, kwa sababu tuna hakika mwaka huu tutapeleka miwa mingi na tunataka bonus mingi.
Nikiwa mkulima kutoka Khalaba, nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Rais kwa mara ya kwanza kutoa bonus kwa kiwanda chetu cha Mumias. Mimi nikiwa mkulima ambaye ni mmoja wao wale ambao walifaidika na bonus. Wakati rais alikuwa akitoa hotuba pale, akatuambia wenye wako kwenye account, wako na account kwa KCB waangalie account zao. Mimi ni mmoja wao ambao walipata bonus wakati rais akiwa pale pale. Kwa hivyo nataka kuwaambia wakulima na kuhimiza wakulima ya kuwa bonus is real, waje tujumuike pamoja katika kilimo cha miwa. Na pia nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Sarrai, Ambaye ni mwegezaji. Kitambo tulikuwa tunahangaika, kilimo cha miwa kilikuwa ni kama punishment, but today I want to tell the public that within 7 days ukisha deliver miwa unalipwa malipo yako. Kwa hivyo ni kuhimiza tu wakulima waje pamoja, tushirikiane na tuzidi kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Mimi nilipata bonus ya shilingi 11,360. Hiyo bonus inanisaidia kwa sababu naweza pata mbolea, naweza pata kulipa wafanyikazi kwenye shamba, na nikiimarisha kilimo nitapata bonus zaidi, kwa sababu rais ametuambia hata mwaka ujao, si mara moja tu, hata mwaka ujao na zile miaka zingine utapata bonus. Kwa hivyo nitatia mkazo zaidi nipate target. Hata kuna mmoja wetu yule ambaye alipata nusu milioni, pia mimi target yangu ni kupata nusu milioni.
Mkulima kutoka Matungu, Kholera sub location. Mimi ni mmoja ule ambaye ninashukuru rais kwa bonus ambaye tumepata juzi. Sisi tangu tuanze kulima miwa, mimi nimeanza kulima miwa kitambo sana, lakini sijawahi kupata bonus. Na hiyo bonus imenisaidia vile wenzangu wamesema, na rais mwenyewe alitushauri tukipata hiyo bonus labda tuende tununue mbolea na tuone vile tunaweza kujisaidia. Mimi imenisaidia sana. Kule nyuma kabla ya hii mashini hii kuanguka, watu tulipata changamoto nyingi sana. Kuna wakulima wengi sana ambayo wameuza mashamba saa hii, lakini vile hii mashini mpya imeanza, kila mkulima amerudi kwa kilimo cha miwa. Na ninashukuru investor ambaye hako saa hii ameleta mili mpya, kwa sababu diffuser ilikuwa inachukua karibu 9000 tons ndio ianze kusiaga, lakini mili yenye ameleta inaanzia kwa 2500 inasiaga. Kwa hivyo sasa mili ya miwa Mumias Sugar ni kila siku. Na mili, ile kitu nataka kushauri wanasiasa, na nilisema hii kitambo, watoke kwa mambo ya miwa kabisa, kwa sababu hawa ndio wameletea sisi hii hasara mingi. Hawa wanasiasa hata hawakuamini vile rais alikuwa anasema tutapata bonus, kwa sababu wanataka watuletee ile shilingi mia mia, tukiwa watu wawe maskini ndio watutawale. Kwa hivyo sisi tunasema kama leaders wa Western wakuje pamoja, wafanyie pamoja, lakini siasa kwa mambo ya mashini ya miwa watoke kabisa. Mimi nilipata 9000 bonus ambaye imenisaidia kwa saa hii. Mbolea ni 2500. Nikaenda nikanunua hapo mifuko mbili ya mbolea na ingine nikatumia. Kwa factories kama Mumias saa hii kwa tani moja inalipa 5000 per ton. Sasa inategemea wewe umepeleka tani ngapi. Inategemea ile tani yenye umepeleka huko. Na vile tulikuwa tunapata bonus, walikuwa wana multiply 251 times zile tons zenye umepeleka. Sasa ulikuwa unapata kulingana na tons zenye umepata. Na nataka ni kuna wenye waamini ama kuna wenye wanasema ati ulikuwa uongo watu wakupata bonus. Labda hawakupata mafunzo maalum. Wale watu ambao wamepata bonus ni wale ambao wamekata miwa kuanzia tarehe 1 January 2024 mpaka 31st December 2024. Hao wengine labda mwaka ujao kama wamepeleka miwa yao. Kwa hivyo hii miwa wale ambao wamepata ni wale waliwasilisha miwa Mumias, vile nimesema from 1st of January 2024 to 31st December 2024.